Bwana, gazeti la Jamhuri limeandika shangingi la serikali lauzwa shilingi milioni 9. Ndugu zangu, lile shangingi lile kubwa kubwa la serikali limeuzwa milioni 9. Sasa sikiliza maajabu yake. Bwana, aliyeuzua ni mkuu wa chuo cha Mkwawa, ladaiwa kukarabatiwa kwa shilingi milioni 15 kabla ya kuuzwa.
I see.
Umeona bwana.
Mm.
Asimamishwa kazi kupisha uchunguzi.
Uh-huh.
Yeye asema alifuata taratibu, alia na fitina. Bwana, katibu mkuu ahoji faida za kuandika hilo sakata. Jamani, sasa unamsimamishaje mtu amefuata taratibu zote? Hivi kwa shangingi si limetangazwa bwana? Sijui sasa hapa cha kujiuliza.
Kwani wewe wakikwambia pisha uchunguzi, wewe wakikwambia tupisha uchunguzi, kuna tatizo?
Yaani pisha sasa mimi nimefuata taratibu zote na nimenunua ile shangingi ili mama.
Pisha uchunguzi. Sasa si tumesema kaa pembeni, subiri kwanza uchunguzi ufanyike.
Sema tujiulize swali. Wewe unajiulizaje? Wewe unahusu unajiuliza maswali? Mimi najiuliza ili shangingi lilitangazwa au liliuzwa tu kwenye vichochoroni?
Ndio. Si ndio maana tunasema pisha kwanza uchunguzi ufanyike.
Lakini kama nilifuata taratibu na mkwanja wangu mmechukua.
Ndio. Sasa sisi hatufahamu, sisi hatufahamu kama utaratibu ulifanyika. Ndio maana tunasema pisha, kaa pembeni.
Sasa yeye amesema alifuata taratibu.
Sasa na sisi tunasema tuna uchunguzi.
Na anasema kwamba
Sasa wewe si umesema tu, tutajuaje kama kweli ulifuata utaratibu?
Ehe. Ndio.
Ndio maana tumekwambia wewe unatuhumiwa.
Pisha.
Imekuwaje shangingi ununue milioni 9?
Alafu limetengenezwa kwa milioni 15.
Ndio, kwa nini?
Sasa ovu hapo.
Sasa ndio maana tumesema kaa pembeni kwanza tuchunguze kama ni kweli. Bwana mdogo vipi, mbona unataka kuchunguza na makando kando?
Sawa.
Kuna nyumba tunanunua milioni 1, tunaikarabati kwa milioni 20.
Okay.
Yaani unanunua milioni 1.
Sasa kwa nini mseme nipishe uchunguzi?
Ila ukarabati umefanyika wa milioni 20.
Mfano umenunua Pagala shilingi ngapi?
Pagala.
Labda Pagala milioni 10, 15, inategemeana na nini. Umenunua Pagala halijaisha.
Kwa hiyo
Mpaka uje umalizie unakuta umetumia milioni 40, utasema unichunguze.
ukarabati ni mkubwa ila kununua ni mchelewa. Sasa Tarura nako bwana kuna upigaji.
Inategemeana.
Upigaji Tarura kuna kule Morogoro sasa.
Mhm.
Umeona bwana?
Mhm.
Yaani hawa Tarura tunawategemea, kumbe ndo wapigaji. Watumishi watoa waraka wakianika hujuma, la kwanza hilo.
Mhm.
3, 2. Mbinu za wizi.
Narudia hapo. Umesema nini? Okay.
Mbinu za wizi, ubadhilifu, ufisadi zatajwa.
Mhm. Huko huko.
Tarura hiyo Morogoro, sio Mbeya, Morogoro.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ila tukisema Tarura si imechafua sasa taswira nzima ya Tarura.
Taswira nzima. Ndio. Ndio.
Tarura kumbe ni wapigaji.
Unaniuliza mimi?
Upigaji zaidi uko kwenye barabara za vumbi.
Mhm.
Okay. Bwana, kumbe ndo mambo yalivyo.
Umekumbuka nini? Mbona kama kuna kitu kiko kichwani mwako, alafu sasa ndio umekikumbuka.
Nimekumbuka.
Ni kinini hicho?
Kwani barabara zetu sisi za vumbi huku? Na tukiwauliza watu wanasema sisi tushawaambia Tarura, wamesema sijui wanafuatilia, sijui wanataka waiweke kwenye
Yaani hao ndio nazungumza na wale Tarura wa Morogoro sasa wapigaji.
Tarura za Morogoro. Sasa naainisha na huku mambo waga tukiwauliza uliza, sijui kimekwenda kikarudi.
Aha, ndio nazungumza nao hapo.
Kumbe bana huku kuna changamoto. Tufanyeje sasa?
Au tuanze na huku na kwenye tupepe.
Hizi barabara za vumbi. Kwa sababu unaambiwa kwamba upigaji zaidi upo kwenye barabara za vumbi.
Mhm. Wanaita janja janja huko.
Sana.
Unajua pale mkuu nitakiwa paongezewe kiasi fulani, afu kumbe ile unaniuliza eh?
Hivi waziri wa ujenzi ni nani? Nakuuliza wewe. Wewe fundi. Si mheshimiwa, wewe umesahau alikuja hadi nanilii kule hivi ni wapi kule?
Alikuja ndio. Alikuwa Rungwe, ndio.
Rungwe. Kwa hiyo umemsahau mama.
Walikuwa Buso.
Sasa Nipashe Mwanga wa Jamii,
Mhm.
Mjema huyu anasema hivi: Rais Daktari Samia Suluhu Hassan urais hadi mwaka wa 2035.
Ndio. Mm. Wewe bwana.
Anasema mpaka 35 Esau.
Aonavyo. Huwezi kumzuia mtu kufikiria kile ambacho anaona inafaa kufikiriwa.
Okay. Wewe unaona ameona nini? Kwa
Sijui.
yani kubashiri bashiri tu. Bashiri ndugu yangu.
Mimi sio mtabiri. Ila yeye labda angekuja hapa akatuambia ameona nini.
Kwani Esau alishawahi kuambia kwamba ni nabii?
Eti wewe ushawahi kusikia mimi ni nabii?
Sawa, alishawahi kuambia kwamba yeye ni nabii.
Sasa huyu mama yetu anasema hadi 35.
Ndivyo alivyoona.
Yaani aonavyo yeye hadi 35 mama anasema aendelee.
Ndio hivyo. Ndio.
Wewe unasema wewe
Yeye ndiye alivyoona. Na support wale wanaozungumza tu, wanaoona, na mimi na support.
wanaoona maono yao yanaweza kawa ni mazuri.
Ni mazuri tu, wala huwezi kupinga maono ya mtu.
Yeah, anasema bwana miaka 10 inaanza mwaka wa 2025. Lakini pia kuna wadau ambao wameibuka.
Wanasema nini?
Sijajua habari inaendelea katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe ya huyu Mjema.
Ni kwenye point ya Mjema hapo? Okay. Kwa hiyo ina maana tukatafuta gazeti hilo.
35 mama aendelee kuwa rais.
Sawa. Ni sahihi.
Ni?
Sahihi, si mawazo. Kwa mawazo. Kwa mawazo.
Sawa. Bana, Tanzania India pia zakubaliana kuimarisha maeneo ya kimkakati. Sasa maeneo ya makubaliano kwanza ni kujenga uwezo, mafunzo katika ulinzi na usalama. Haya ni mambo muhimu sana.
Jitahidi hivi, yani hivi usivi hivi yani.
Jitahidi. Lakini pia kuendeleza utamaduni na michezo pia. Hapa Simba naye anahusika humu ndani au nimesema masuala ya michezo.
Wamemtaja Simba eh? Sasa mbona Simba? Ndio maana kwamba wamemtaja Simba.
Bwana, Watanzania hawajulikani mahali waliko jamani, wale wawili wale jamani mwe.
Wale wawili kule Israel. Jana mchana niliona hiyo taarifa. Nimejaribu kufuatilia fuatilia usiku pengine tuone nini ambacho kimeendelea kuhusiana na
Umefuatilia. Hivi ulipiga na simu kidogo?
Hapana.
Hujapiga.
Sikufanya hivyo, ila nilikuwa nafuatilia katika vyanzo mbalimbali.
Na sababu ya kufuatilia wewe ni nini?
Mimi nataka kujua Tanzania wenzetu wako wapi.
Baada ya kujua
Mimi nifahamu wapo hai au nini ambacho kinaendelea.
baada ya kujua kwamba wapo hai unafanyaje sasa cha ziada?
Mimi furaha yangu ni pale kuona Watanzania wote wako salama.
Mapigano yanaendelea sasa mama.
Ndio wanaendelea na kubwa, wanaendelea kumwomba Mungu kwamba mapigano yasitishwe huko.
Ufanye jitihada sasa warudi.